Thank you, thank you, thank you so much. By the way, kitu yenye imefanya nikuite hapa ni kwa sababu I'm so smart and it is because of you.
Eh.
Sina kapiti. Oh my goodness. Unajua singekosa kumwambia asante kwa sababu last year nilikuja kwake na matuta. Sijui kama unakumbuka nilikuja kwako na matuta. Acha ngai.
Ah. So
So boss, umenisaidia sana, nashukuru kwa kunitoa kwa matuta ukaniweka kwa mawings, my human hair. Sasa bado kiatu tu peke yako, si ucheze kama wewe.
Nitacheza kama mimi.
Lakini tumeona vile watu wanatokanga mbali. Hata mi kuna yenye niliona yako timbiti.
Eh.
Timbiti yake. Alafu tulikuwa na mbesti yangu, usitake kujua kitu aliniambia.
Eh.
Ati Helivo we ni mwalimu Churchill. Ati kama ungekuwa mwalimu Churchill, sasa wewe ndio ungekuwa Steve Simple Boy. Sio mimi. Thank you so much. God bless you. Makofi kwa bosi wangu. Sinakaa smart. Napendeza, si ndio? Na silingi, by the way, pesa ni sabuni ya law, my dear. Zingatia hapa, hapa tu. Law. Wanaume wacheni kuangalia hizo vitu mnaangalia sijui A, E, I, O, U, No, M, M. Hapa, my dear, itia. Ambia mwenzako itia. And I am the only surviving slay queen from Ukambani. And the word kamba, sio ile ya kufunga mbuzi, it is an abbreviation. K stands for cute. A, and working. M, B, beautiful. Ya mwisho A ni silent. Si maembe ikiiva inakuanga ya yellow. Mandizi pia ikiiva si inakuanga ya yellow. Tusipovaa yellow watajua aje tumeiva? Ando mamusi leo najua niko nyumbani, lakini nikubalisheni tu niongee Kiswahili kwa sababu nimekuja na kitu inaitangwa Campus Diary na nataka Kenya mzima isikie. Ii, achanga. Wacha niwaambie, mimi nafurahianga sana na aki mimi nasikianga vizuri la sana kukua Mkamba, by the way. Because unajua si Wakamba tuko kila mahali mpaka kwa Biblia. Kwa Biblia Musa alikuwa Mkamba. Musa alikuwa Mkamba, by the way. Kwanza wa kutoka hapa hivi Kangundo. Musa si alichukua kamuti akakonga maji ikapotea. Ikajigawanya. Wanaisraeli wakapita katikati. Ako kamuti siku hizi si ndiko tunaitanga kamote. Alafu kidogo kidogo akaweka hiyo muti chini, ikangeuka nyoka. Hiyo sio ujuzi yetu. Hata Eve wa Adam alikuwa Mkamba. Kwanza anaitangwa Eve Mutheu. Nju kama sio Mkamba, kusema tu ukweli. Hapana, sio personal, kama sio Mkamba, kwa muti ya katikati ya maembe alikuwa anafanya nini? Alafu Eliud Kipchoge ni Mkamba, hata mkinia si ndio? Ni ukweli by the way. Si hata wanaambali wetu walithibitisha juzi. Ulisikia wakisema aje? Eliud Kipchoge, Muzembe monene. Muzembe sio Mkamba? Ni Mkamba. Alafu kuna matusi, tafadhali, I beg. Kuna matusi usitukane Mkamba. Ukitaka kutukana Mkamba, mtukane na kitu anaweza akarelate nayo, ama kitu anajua, ama kitu anaonanga. Tuko pamoja? For example, mimi unaweza niambia, Mwende wewe unakuanga kichwa malenge sana. Si ni sawa, sitakasirika. Ama Mwende wewe ni mtu maembe sana. Siwezi kasirika, lakini usijaribu kuambia Mkamba ati wewe ni kichwa maji. Ngani? Unajua unaweza weka maisha ya huyo jamaa hatarini. Atekwe nyala aende akatolewe hiyo maji. Alafu kuna Kuna hii tutambia tumezoea. Please, kama una date ndemu Mkamba, tu treat kama hawa wasichana wengine. Ati njumini Mkamba, ati Mwende ina kusiukuje tu ende nova. Wapi nitumie fare nikule. Kama wale wasichana wengine. Na mtumange pesa ya maana. Tu unanitumia 250. Sasa unaweza nitumia 250? Nikuulize, unaweza nitumia 250 nikuje kwako uninunulie chips ya 8 na soda ya 30? Si ni heri nikule hii 250? Na kuna mtu alikuwa amepost Facebook ati age ya mwisho ya kukula fare imeishia 24. Kumaanisha mimi niko na miaka kama zingine 10 hivi za kukula fare. Ana ule ati hii kwani kako na miaka ngapi mimi? Wacha nikuambie, Constitution ya Slay Queen Article 22 B inasema a slay queen should never exceed 22 years. Enda ulize Vela. Na unajua saa hii ni kumbaya hata unga. Ulisikia unga iko na aflatoxin? Hai, mimi niliona instead of kukulanga unga nikulange fare. Mko fiti? So today I want to celebrate people. Na nataka kuanza na watu wa Langby. Watu wa Langby mupo? Nataka kucelebrate watu wa Langby sana sana wanaume. Ushaona wanaume wa Langby venye? Yes. Nitakuja kwenyu. Ya nitakuja kwenyu. Wanaume. Because wanaume wanakuanga wameunga vizuri. Ushawaona? Hawa Langby. Wameunga, watu wamekula unga. Wachana na hawa watu wa mchele hawa akina Silipi. Wameunga, yani ukiangalia mtu unaona physical features zote zimejitoa. Kiungo kimejingawa baada ya kingine. Yaani mwili yake hivi ukimwangalia unaweza soma parts of the body. Unaangalia, unaona ndio hii kifua imeanzia hapa ikakuja ikaishia hapa, diaphragm ikachukua. Ikatelemuka, alafu kando yake unaona panglis, unaona si ndio hii na si ndio hii panglis. Unaziona? Unajua hiyo ni mtu mpaka unaweza jua kama ni mtu wa kuaminika. Njoo unaweza enda uconfirm kama ako na kidneys mbili ama aliuza moja. Kwanza ukienda kwa mkono, mkono tu ya mtu wa Langby iko na other body parts. Yaani kimkono unaona kimejaza hivi kiko mpaka na hips. Lakini tuseme tu kweli, hakuna kitu inakuanga funny kama ukute mtu amejaza hivi anakaa kama Goliath na sauti ni kama ya Delila. Alafu kitu ingine watu wa Langby. Wacha tuachane na watu wa Langby. Mtu ameunga. Kuunga inapelekananga na mfuko. Tusindanganyane. Unaona mtu mwenye ameunga alafu mfuko iko empty ni kama kimandazi. Ushaona kile kimandazi kinakwanga kimefula? Ushaona kimandazi kinakwanga kimefula, ukikinguza hivi na kidole kinalundiana, kinajikunja, kinanyenyekea. Alafu kitu ingine kuunga inaendanishanga na bass. Bass kile kisauti kinzito. Kuunga na bass zinaendanisha. Mwanaume, unajua unaweza kuwa na kimbesi kingine kenye hata unafanya mwanamke akutii. Kama ni bibi yako ukimuitisha kijiko anakuletea mpaka sufuria. Kimbesi. Kimbesi. Unajua kama we ni mwanaume na umeunga, hata wachana na kuunga. Kama we tu ni mwanaume, make sure uko na base. If you don't have it, fake it until you base it. The other person I want to celebrate is my mom. Mama yangu by the way hakuwa anatambua tu excuse twa utoto utoto, twa ujinga ujinga. Huh? Kaa kuna siku alinikuta kaa sijaosha vyombo, akaniuliza, "Mwende, kwa nini hujaosha vyombo?" Nikamwambia, "Mom, nilikuwa nafanya homework." Juu kuosha vyombo ni field work, si ndio?